وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وصفيه وحبيبه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، baada ya kutanguliza shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia na kumrehemu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mafunzo yetu katika Uislamu kwamba la tuqaddimu baina yaday Llahi wa rasuli. Jambo letu lolote ni utangulizo wa kumsifu na kumdhukuru na kumweka mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza na mtume wake kwa kumrehemu na kwa kumswalia, alafu ndio tuendelee na habari zetu sawasawa, ikiwa ni za kidunia, sawasawa ikiwa ni za kiakhira. Ikhwata almuslimin, kabla hatujafungua hafla yetu kama hii, ningependa kutanguliza na kutambua hudhur ya majlis hii iliyopambika hapa mbele. Majlisi hii imepambika na ilmu na takwa Allah. Na kwa nini isipambike na ilmu na takwa Allah? Kwa sababu lililojiwa hapa ni waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, innama ya'muru masajid Allah man amana billah. Kwa ndio mkaona hii meza leo hapa mbele imepambwa na ilmu na imepambwa na nuru ya taqwa. Kwa nini? Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Hawa wote ni ulama. Mwenyezi Mungu atubarikie katika ulama wetu, na kwa baraka zao kwamba jambo hili limeshikwa na wao kuanzia tulivyoanza mpaka leo hii hapa, insha Allah taala min alfaizin. Nyote mliohudhuria, tuelekeze moja kwa moja nyoyo zetu kwa aliyetuumba na aliyeumba ardhi kama hizi akatuweka sisi katika maeneo kama haya. Tumwelekee kwa roho ya ikhlas, kwa kutakasa nyoyo zetu kumuomba yeye katika hili tunalolifanya na mengine mema mazuri. Mwenyezi Mungu atufaulishe, atufanyie sahali inshallah. Tungaliomba kufunguliwa na dua, na atakayetufungulia kwa kututilia dua katika jalsa kama hii ni shekhe letu Sheikh Abu Hamza, ndiye ambaye atatufungulia na dua, na baada ya dua tutapata ma tayassara min alquran. Tafadhal Sheikh, utuombee Mungu insha Allah kwa ikhlasi zetu na kumwelekea kwetu kwa dhati Mwenyezi Mungu, mambo yetu yote yatakuwa mazuri insha Allah. Sheikh, uwanjani wako, tafadhali.
Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqa min ba'dihi muayyadan ma'suma wa la taj'al fina wala minna shaqiyan wala mahruma. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina ma nakhaf birahmatika ya latif. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla faj'al umurana kullaha sahla birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna rafa'na aqaffa dharaa ilayka fala tarud aydiyana khaibin. Allahumma inna rafa'na aqaffa dharaa ilayka fala tarud aydiyana khaibin. Allahumma inna rafa'na aqaffa dharaa ilayka fala tarud aydiyana khaibin.
اللهم رفعنا أكف الضراء إليك فلا ترد أيدينا خائبين. اللهم لا تخيب رجانا، اللهم لا تخيب رجانا، اللهم لا تخيب رجانا. نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى أن تسهل لنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
Kabuli ya Rabb. Moja kwa moja tunafunguliwa na Qur'ani, kifuatia Qur'ani na kijana anaitwa Muhammad Talib, mjukuu wa Muhammad Abudi Chifu. Faliyatafadhal mashkuran majura. Kitukuu cha Maalim Abud Muhammad Talib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. صدق الله العلي العظيم.
Baada ya kupata ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa dhikri hii ya Qur'ani nyoyo zimetulia. Sasa baada ya nyoyo zishatulia, tumkaribishe mudir wa kijiji hiki, mudir wa Madrasatul Jamal Al-Islamia, shekhe letu, mwalimu wetu Ustadh Ali Amin, aje atukaribishe, atupe kalimatu tarhib. Sheikh Ali Amin, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidahu. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi muhkami tanzilih wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Alhamdulillah, nashukuru kupatiwa fursa kama hii chache kwa wahusika kuyazungumza machache, kwa sababu leo si siku ya mazungumzo. Leo tuna mambo mawili ya kuyafanya hapa. Kuna harambee ambayo kwamba tumealikwa kwamba kuna harambee ndogo, lakini hatuzungumzi kwamba ni harambee ndogo. Harambee ndogo ni ile ya Mombasa, hii leo ni kubwa na insha Allah taala itakuwa kubwa. Jambo la pili ni kuweka jiwe la msingi ambapo kwamba tulikuwa katika mambo manne kuyafanya hapa na mawili alhamdulillah tumeyatekeleza, tumeshafanya na tunaendelea na mengine na mengine inshallah taala. Tulikuwa katika kuvunda msikiti, alhamdulillah tukavunda kwa salama alhamdulillah. Tukazungumza masala ya harambee Mombasa mwezi wa 6 tarehe 6 tukaifanya alhamdulillah kwa muafaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo ni tarehe 27 mwezi wa 12 ndio siku ambayo kwamba tunaweka jiwe la msingi katika msikiti kama huu. Na ndio mambo yote ambayo kwamba tunayafanya msingi ni hili hapa. Kwa hivyo libakielo ni moja inshallah taala, baada ya kuyamaliza haya harambee ambayo kwamba tunao na pamoja na kuweka jiwe la msingi inshallah taala, kitu ambacho kwamba kitachobakia ni ufunguzi wa msikiti, na inshallah taala kwa muda mchache kama haya namna yalivyofanyika kwa muafaka wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na palipombee inshallah taala Mungu atayafanya mapesi na atayafanya sahali inshallah taala. Mimi nimepawa kitengo hapa cha kuwakaribisha wageni wetu ambao wametufikia hapa, lakini hatumuoni mgeni hata mmoja hapa. Wote tunawaona kwamba ni wageni, wenyeji, ni wenyeji. Hatuwezi kuzungumza Ustaz Swalih hapa kwamba ni mgeni kabisa. Hatuwezi kuzungumza Ustaz Yusuf Abdi kwamba ni mgeni hapa, anakuja kwa mara nyingi. Alhamdulillah, kuna ndugu yetu Bwana Adam, juzi tulikuwa naye kule Mombasa, si mgeni tena na sisi kabisa. Na wale ambao wamefuata na yeye pia si wageni, na wote ambao wamekuja si wageni, ni wenyeji hapa. Kwa hivyo tunawaambia karibuni, hapa ni kwenyu, temo yote, wakati wote. Tumetangamana inshallah taala kuanzia nyuma huko na mpaka sasa tuko pamoja, na inshallah taala gurudumu kama hili tunakwenda na tutakuja kufungua msikiti hapa inshallah taala kwa sote kwa mara moja. Ndugu zangu, si siku ya maneno, ni siku ya vitendo. Kama tulivyozungumza siku ile harambee kama ile ni siku ya vitendo. Kazi ambayo kwamba iliyoko ni kubwa, kila mmoja anajua masala ya ujenzi uko namna gani, ambao kwamba wanajua wanaofahamu na wale ambao kwamba hawajui hivi sasa tayari wameshafahamu. Hapa ndani mwa kijiji chetu pia tumeshafahamu kwamba ujenzi uko namna gani. Ni kazi kubwa, ni kazi ndefu sana. Kwa hivyo tusichokeni katika kutoa, katika kuendesha, katika ujenzi kama huu mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe bandari salama, na inshallah Taala Mwenyezi Mungu atatupa bandari salama. Wenyeji wetu tunawakaribisha ndau yetu inshallah taala kwa mapana na marefu, muwe ni mwenye kuingia hapa na wakati wote na temo yote. Kwa hivyo tunawaomba, sitaki kuzungumza mengi, kwa haya machache inshallah taala Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallah wa barakallahu fik. Mwenyezi Mungu akubarikie kwa haya mazuri uliyoyatemka tuliyoyasikia katika mashikio yetu. Fajazakallahu khairan. Moja kwa moja tunamkaribisha Ustadh Jamal Taha ambaye ni kijana wa Kimui, kijana wa hapa hapa mjini, na yeye ni sheikh, ni imam, aje atupatie chakula cha roho kulingana na mtakato mzima huyu wa jambo kama hili. Sheikh Jamal, falyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, pamoja na walimu wangu na wazee wangu, hatuna budi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia mimi na wewe kuweza kufika katika sehemu kama hii. Ndugu zangu, hii sehemu tulioketi, tukiwa tutaweka nia zetu vizuri na tukaijenga katika misingi ya ikhlas, basi itakuwa tumepata daraja kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ameyazungumza haya. Tutazungumza aya moja mbili na hadithi kidogo tuweze kuona faida kwa yule ambaye kwamba atashiriki jambo hili, na vile vile jambo jengine kama hili mahala popote atakapokuwa, aelewe anafanya nini na malipo yake ni nini na Allah anamlipa nini. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika Qur'an Suratu Tauba, akizungumzia suala hili akisema, innama ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anawazungumzia wale wanaoimarisha misikiti ya Allah, na ikiwa kuimarisha inakuwa kuimarisha hisia wal maanawia, zote mbili zinaingia, na katika miji na katika sehemu ikipatikana mazingira kama haya, basi ni dalili kubwa ya kuwa nusra katika mji huo utapatikana. Ndio Allah akasema, innama ya'muru masajid Allah, yoyule ambaye kwamba wanaoimarisha msikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, man amana billah, ni wale wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wanaoimarisha misikiti ya Allah ni wale watu waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, na vile vile wanaikubali siku ya kesho, yauma alqiyama. Wa aqama sala, baada ya kuimarisha ile misikiti wakaisimamishia ibada. Wa aqama sala wa ata zaka wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Wakasimamisha sala katika misikiti walioijenga, wakaimarisha kwa ibada misikiti walioijenga, basi wakatoa zaka, basi hawa watu ni wale walioongoka. Ndugu zangu katika imani, ikiwa Allah anathibitisha watu wenye kuimarisha msikiti maanawia wa hisia, humul muhtadun, hawa ndio waliongoka, na sisi tupambane kufikia katika hali hiyo. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza katika Suratu Nur, fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fi asmu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami salah wa ita'i zakah yakhafuna yawman tatakallabu fihi alqulubu wal absar. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia zote kuimarisha hisia wal maanawia katika aya hii, fi buyutin, katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Adhina Allahu an turfa, Allah ameidhinisha watu wajenge, waisafishe misikiti, itengenezwe misikiti ili nusra za muji ipatikane kupitia misikiti watakayosali.
Fi buyutin adhina Allah an turfa, misikiti yenuliwe, wayudhkara fiha ismu, majina ya Allah yatajwe katika hiyo misikiti, bilghuduwi wal asal, jioni na asubuhi. Allah akasema wale wenye kuimarisha. Sisi tunawatafuta watu wenye kuimarisha, tunaona ni wale vijana labda wanaozunguka mitaani, vijana wamesahau. Lazima tuwafikirie hawa vijana, kwa sababu Allah katika aya hii alipozungumzia masala ya msikiti akazungumza rijalun, wanaume, rijalun la tulihim tijara, hao ni wanaume. Ile misikiti walioijenga haiwezi kuwashughulisha. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, kuacha biashara zao, wanaacha shughuli zao kwa sababu ya dhikri ya Allah. Wa iqami sala, na vile vile wanasimamisha sala. Ndugu zangu katika imani, kuimarisha misikiti ni kuijenga. Baada ya kumaliza kujenga ni watu kuifanyia ibada ile misikiti, ndiyo nusra itapatikana katika miji. Ikiwa tuna fikra ya kujenga, tujenge kweli kweli, na vile vile tuwe na fikra ya vijana wetu ili waweze kuimarisha misikiti. Tumalizie na hadithi mbili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hadithi ya kwanza katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Angalia Mtume anaelekeza wanaojenga misikiti anasemaje. Na sote hapa leo, mimi na wewe tumo ndani ya hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtu asinyongeke kwa hali yake aliyokuwa nayo. Hadithi mbili hizi zinatosha ukapata daraja kubwa, hata kama uwezo wako ni shilingi 150, billahi alaik. Na kuwapia Allah kwa hadithi hizi za Mtume zitakupa moyo za kukuonesha kile ulichokitoa hakitapotea katu katika dunia hii wala kesho akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anasema, man bana lillahi masjida, yoyote miongoni mwenu atajenga msikiti kwa ajili ya Allah, bana Allahu lahu baitan fil janna, huyu mtu aandae nyumba peponi, Allah atamwandalia nyumba. Sasa watu wote hatufanani ndugu zangu katika imani. Kuna watu wenye nafasi kubwa, wengine nafasi za kati, nafasi za chini. Sasa je, kuna watu wamebaguliwa? Hakuna. Allah na Mtume hajambagua mtu. Sikiliza hadithi iliyokuja katika Sunan Ibn Majah min hadithi Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man bana masjidan lillah walau kamifhasil qatah bana Allahu lahu baitan fil janna. Yoyote atajenga msikiti hata kama ni mfano wa kinyumba cha ndege, na hii anachokusudia Mtume ni yule ndege anaichimba katika ardhi, alafu anazika mayai yake, alafu anaifukia yale mayai. Hebu angalia distance iliyochimbiwa lile shimo la ndege, ni shimo la gololi ama shimo mbili za watoto wanaochezea gololi, lakini mchango unaotoa unaweza ukachangia kuchimba hata shimo, mfano tu wa shimo la kuweka mayai mawili ya ndege. Bana Allahu lahu baitan fil janna, Mungu atamjengea nyumba peponi. Qala Hafidh bin Hajar, anasema katika Fathul Bari, anasema law ishtakala alulama law ishtaraka aljamaatu fi binai almasjid, laiti watashirikiana watu wengi katika kujenga msikiti, wakana nasibu kulli wahidin minhum mithla kafishi alqata, ikawa kila mmoja wao ametoa mfano wa hicho kishimo, watu 500 1000 wakatoa sadaka yao ama mchanga wao, mfano kila mmoja ameleta shilingi 50, ukajengwa msikiti. Bana Allahu likulli wahidin minhuma baitan fil janna, Mungu atawajengea wote hawa nyumba peponi. Allah tujalie ndugu zangu katika imani ni wenye kusikia mema, wala usinyongeke kwa mchango wako wowote uliokuwa nao, toa, wallahi Allah atakujengea nyumba peponi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa barakallahu fik. Maneno hayo ni maneno yaliyotoka kwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu. Tumswalieni Mtume, tumswalieni Mtume. Moja kwa moja tutamkabidhi mikrofoni hii Adaiya Almaruf ambaye ni mwenzetu katika mambo yetu ya kijiji chetu, Sheikh Yusuf Abdu, atufungue nyoyo zetu na hili jambo la kutoa, jambo la infaq. Sheikh Yusuf, mikrofoni hii ni yako, na we ni mtezaji hodari, najua we hupewi pasi, huiandamia ile pasi. Kuna wengine huochea, huachei. Takbir! Haya, Sheikh Yusuf.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamda lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ndugu zangu sote tuliohudhuria sehemu kama hii, ni furaha kubwa kwangu kupewa tena nafasi kwa siku ya leo. Kama vile ilivyo kawaida nikija kwenye kisiwa hiki, namna ninavyopewa makaribisho mazuri mpaka kujisahau kuwa mimi sikai hapa, bali hujiona na mimi pia ni wa hapa. Mtu hukusalimia na kama kwamba muko naye kila siku. Alhamdulillah, hii ni neema kubwa. Kwa leo furaha yangu imezidi kwa sababu nimempata ustadhi wangu na yeye leo yuko hapa. Maana mimi mwalimu wangu ni wa kutokea hapa, Ustadh Ali Mbarali. Mkitafuta mmoja katika walionifundisha ni Ustadh Ali Mbarali. Hakunifundisha kama mwalimu wa mada moja, bal amenifundisha kama mwalimu wa class. Kama mwataka nije huko nitakuja, mahi mushkila. Tayeb. Kwa hivyo yeye ni mwalimu wangu wa masomo yote na ni mwalimu wangu wa tarbia vile vile. Kuna la zaidi ya hapo nikiwaeleza kuwa yeye ni mwalimu wa kila kitu. Nikiishi nyumbani kwake alipokuwa yeye ni mwalimu bachelor, hajaoa. Kwa hivyo tulikuwa na urafiki mpaka wa kupika pamoja, tulipata mengi kutoka kwake, na somo ambalo alinifundisha sana nakumbuka ni somo la lugha ya Kiarabu. Sasa mkinisikiliza nazungumza Kiarabu, basi msingi wake nimeupata kwa Ustadh Ali Mbarali. Na leo nimejua kuwa Ustadh Muhammad Fumo ni babu yangu katika nyanja hii ya kielimu, kwa sababu yeye ndiye mwalimu wa Ustadh Ali Mbarali. Hilo nilikuwa silijui, lakini nimelijua kwamba Muhammad Fumo, Sheikh Muhammad Fumo ni babu yangu kwenye nyanja ya kielimu. Limezidi kunipa furaha. Tulikuja kwa mara ya kwanza hapa sehemu kama hii kuja kuanzisha mchango wa Masjid An-Nadhir, na ni kwa kufunga jicho na kufungua tumerudi tena kwa mara ya pili. Leo twaja kuweka jiwe la msingi na mchango mwingine, na biidhnillahi taala tena kwa muda ambao hautakuwa ni mrefu tutarudi tena kwa kuja kuufungua huu msikiti biidhnihi wa karamihi, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ndugu zangu, in dalla ala shay, hii inaonyesha badhlu ruh wal amalu aljad wa wahdat alkalima walbadhl fi sabilillah. Hii inaonyesha kwamba kuna kazi kubwa watu wamejitolea hapa. Inaonyesha kwamba kuna umoja wa hali ya juu katika kisiwa hiki. Inaonyesha kwamba kuna Juhudi ya kujitolea katika njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awabariki na muwe ni mfano kwa visiwa vingine na watu wengine, maana ile juhudi mnaoonyesha jamii na Waislamu juu ya mambo yenu ni juhudi yafaa kupigwa mifano, kwamba tumekuja juzi kukafanyika tena mchango Mombasa, na leo tumerudi kuweka jiwe la msingi na hakuna anayechoka. Na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wale wote waliotoka mbali wakaja, kwa kweli hii ni ishara ile ile ambayo Mwenyezi Mungu ameishiria kwenye aya zilizosomwa hapa, man yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Si mchezo. Hebu tujiulizeni, Sheikh Bahsani, Sheikh Abu Hamza, Sheikh Muhammad Salihu, Sheikh Muhammad Fumu, hawa watu watoka mbali. Kuna watu wamekata masafa ya anga, wengine masafa ya bara, wengine maboti, watu wamesafiri mpaka tunkuja kutafuta nini hapa? Hatujaambiwa kwamba huku kwa vunwa leo tuje kuchukua mchele, wala hatujaambiwa huku kugawanywa wanawake tuje kutafuta wake kuoa, wala hatujaambiwa kuna bwanadamu leo toa sadaka pesa tukaja kutafuta pesa huku. Kila aliyekuja hapa wallahi amekuja kwa sababu ya hii shaira hapa, kwa sababu ya hii nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi yale yote yaliyotufika kule, kama ni tabu za safari, kama ni mateso katika safari, vyovyote vile, basi Mwenyezi Mungu atuwekee malipo katika mizani ya mema yetu, yauma la yanfa'u malun wala banun. Kuhusu kutoa, ndugu zangu Waislamu, hili jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelijalia na kulipa nafasi kubwa ya huyu mwanadamu kupata nafasi nzuri kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni tajiri, ufalme wake hauna mwisho, hazina yake haiishi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka na sisi tuwe na mchango katika ibada hii ya kutoa, ili Mwenyezi Mungu atupe sisi malipo mengi mengi yasiyokatika siku hiyo. Na huu ni mtihani ambao umefungamanishwa na imani bikulli almaqayis. Kama wataka kumjua mu'min, basi lazima iwe katika alama zake ni mtu mtoaji. Haiwezekani mtu awe ni mu'min kisha awe yeye hataki kutoa. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamufikii ule wema. Na wema hapa ni kilele cha kuwa wewe ni mu'min wa kweli. Ukizungumza wacha Mungu, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina bilghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ukenda ukitafuta watu wa peponi katika surat Ali Imran, Mwenyezi Mungu asema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi sarrai wad-dharra. Mtafute yoyote kwenye Qur'ani alisifiwa mu'min, mtafute taqi, mtafute ibadur rahman walladhina idha anfaqu lam yusrifu walladhina idha anfaqu walam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Yani kila sifa ambayo au aina ya watu ambao Mungu amewasifu kwenye Qur'ani, basi lazima sifa hii iwepo ya kutoa, na mtu hupimwa kwa kutoa kwake. Lakini mwisho kabisa, ndugu zangu, nataka niwakumbushe, sisi tuko safarini, sisi tuko safarini, tumetoka mbali, tumepita marahil, na hii ni marhala yetu ambayo tukiondoka hapa, sisemi ni ya mwisho, maana mwanadamu hana mwisho, lakini hii ni marhala ya uamuzi, marhala ya mwisho katika mwanadamu kujiamulia baada ya hapa atakwenda wapi, na kokote atakapokwenda katika hizi sehemu mbili ni milele, aidha aende peponi milele au aende motoni milele, lakini wewe ndio utakayejiamulia hapa. Kwa hivyo sisi tuko safarini. Safari hii yetu ya kwenda akhera haijulikaniwi.
Sisi sote hapa hakuna anayejua siku yake wala time yake, maana watu wangejua hilo wangeweza kujiweka tayari wakajiandaa. Lakini kuna aya moja tukisoma yatupa sisi message adhim ya kufahamu jambo hili la kutoa. Aliposema Mwenyezi Mungu katika Suratul Munafiqun, wa anfiqu, Mwenyezi Mungu atoa amri hapa, nasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, toweni katika yale tuliyowaruzukuni kabla mmoja wenu hajakufa. Yani kama kwamba Mwenyezi Mungu atuambia harakisheni mutoe kabla hamjakufa. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun min as-salihin. Haya, mwangalieni huyu Mwenyezi Mungu anayemweleza mja wake huyu kuwa Mwenyezi Mungu alipomwambia toweni kabla mmoja wenu hajafikwa na kifo, isije, maanake asije akasema au akataka au akatamani kumwambia Mola wako, Mola wangu nicheleweshe na mimi kidogo tu. Lakini angalia alisema nini hapa. Kati ya matendo yote hakusema nicheleweshe na mimi kidogo nipate kuswali swala ya mwisho, au na mimi nipate kwenda tena umra, au na mimi nipate kulisha mayatima. Yani alisema nipate kutoa sadaka yoyote ile sadaka, hata kama nkulisha mayatima pia ni sadaka. Lakini angalia kati ya jumla ya a'mal alisema nicheleweshwe na mimi nipate kutoa sadaka. Sasa mwanzo wa aya Mungu awaambia toweni, kisha alipomtaja yule anaondoka akataja atakachokitamani ni kutoa. Hebu ukizingatia hii aya yatupa nini sisi au yatufahamisha nini sisi kuhusu hili jambo la kutoa sadaka? Ndugu zangu, ama kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu ni kinga, ni kinga ya maisha ya mwanadamu hapa duniani, ni jambo lenye kuzima hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho, ni pozo la wagonjwa hapa duniani, ni kinga na maafa ya mwanadamu hapa duniani. Yani ukiangalia jambo la kutoa limekusanya manafi mengi kwa huyu mwanadamu toka yuko hapa mpaka kesho. Kisha tukumbuke jambo lingine, kwa nini watu watamani kutoa? Mbona watu watamani kutoa ama twahimizwa kutoa kwenye Qur'ani? Ni kwa sababu kesho siku ya Kiyama watu watataka kutoa, lakini ni siku ambayo mmoja wenu akitoa wangwa wa dhahabu na fedha haitoweza kufidia asiadhibiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Milul ardhi dhahaba, hii ardhi yote ni dhahabu. Kesho mwanadamu atatamani atoe, lakini itakuwa wakati wake umeisha, kwa sababu hiyo siku hakufai mali. Wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Sasa kumbe ukitoa leo ndio wewe wajiwekea kesho. Kwa lugha nyingine, ndugu zangu, tukiangalia hili jambo ni kama kwamba sisi tunapotoa twajitolea sisi wenyewe nafsi zetu. Itoke kwenye akili zetu kwamba unapotoa mia yako kwa ajili ya Masjidi Nadhir ukasema na mimi nimechangia ule msikiti nimeujenga. Hapana, wewe umeongeza akaunti yako wewe mwenyewe, yani wewe umejitolea wewe mwenyewe. Kwani watakufananisha wewe jiwe lako la msikiti na kupewa pepo na Mwenyezi Mungu au nyumba peponi? Tutaweza kusawazisha eti jiwe lako moja lifanane na malipo yake we nyumba katika janna? Hizi ni rehma zake Allah na ni mtihani wake Allah kwetu sisi kutaka kuona ni kina nani wale ambao watakuwa wako tayari kujitolea kwa kila kitu walichonacho kwa ajili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape janna. Wale wa daraja ya juu kabisa Mwenyezi Mungu amewasifu kwenye Qur'ani ni wale wanaotoa roho zao, wainunue ile pepo kwa roho zao, kwa nafsi zao. Basi sisi tusifikie hapo, lakini tununue pepo kwa mali, na sitaki kusema mali yetu, mali yake, maana hiyo mali pia ni yake yeye Allah Azza wa Jalla. Kwa hivyo ni kama wewe umepokea kwake, wairudisha kwake tena kwa maslahi yako. Qala Allahu Azza wa Jalla, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin Tajiduhu inda Allah. Iregeleeni hii aya tu kipande hiki, wama tuqaddimu lianfusikum, kile munachokitanguliza, maanake hamjakwenda nyinyi kule, lakini mushakitanguliza. Lianfusikum, kwa ajili ya nafsi zenu, wala sio wama tuqaddimu lilfuqarai walmasakin wa binai almasajid, wama tuqaddimu lianfusikum tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajra. Na Mwenyezi Mungu ni mkarimu, humpi moja akakupa moja. Mwenyezi Mungu ni mkarimu, humpi 10 akakupa 10. Wewe namna utakavyojipeleka kwake na kujipendekeza kwake, yeye atakushinda kwa yote. Kama ni kwa kujipendekeza, yeye atakupenda zaidi Allah. Kama ni kwa kutoa, yeye atakupa zaidi. Kama ni kwa ukarimu, yeye atakufanyia ukarimu zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu, tembelecho leo sisi kwa maneno mengi, ingawa sisi wengine tuna maradhi, tukianza kuzungumza huwa hatutaki kunyamaza, lakini jazakumullah khair, tutakomea hapa. Mwenyezi Mungu atutulie taufiki. Hiki kikao kiwe ni kikao cha baraka, kusipite muda tuletee tena barua, jamani, twendeni Ndau tukafungue msikiti. Tuje hapa na furahi na nderemo na kucheza na kubashasha, sio wengine tuyawache. Jazakumullah khair. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran, jazakallahu khair Sheikhuna Sheikh Yusuf Abdu, barakallahu fik. Sheikh Yusuf akizungumza ana baraka na ana kipaji katika kuzungumza, huchoki kumsikiza na wala yeye pia hachoki kunena. Mwenyezi Mungu ambarikie inshallah. Moja kwa moja tutamkabidhi mudir wa Madrasatul Hanafia Sheikh Muhammad Fumo, na yeye kwa dakika chache. Yeye unena, mimi siwezi kunena, lakini kuna mtu asoba mwisi Ustadh Muhammad Fumo kwamba haisi kunena, hawezi kunena. Sikizeni maneno, pokeeni vitu hivyo. Takbir! Allahu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanangu wamalizie majukumu leo, lakini nawaambia waliokuja kwa sababu ya Ahli Nadhiri, lau zurtana la wajadtana nahnu dhuyufun wa antum alyawm arbabul bait. Musijitukue kwamba ini kunani tupande mabahari nasi mvageni twana ndau. Ndau haina sifa ya ugeni, anaipanda jeti yeye ni ndau. Hilo ajue sana. Na nasikitika kwamba si taimu ya mazungumzo wala si jukwaa la mazungumzo. Hakuna kuelezana swala wala kuelezana kufunga hapa. Leo tuko kwa Ahli Nadhiri, tuijue aliyekuja amekuja vipi na ndau uko vipi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa qul i'malu. Imina iwe mamu cha shilingi 20 imitaka 100 kwangu. Asante sana. Jazakallahu khair mwanafunzi wangu nanifaa. Wa qul i'malu fasayarallahu, nyani ni Mungu, wa rasuluhu, nyani ni mtume wetu Muhammad, wal mu'minuna. Hizi zote jamani, Mungu hutuambia watavona hapa, wanashuhudia kwa yale tunayoyafanya yatakikanao kufanya na sisi. Na leo sisi tunaishashia Ahli Nadhiri ifanyike kama namna tulivyotangulia Yusuf Abdu alipokuja mwanzo na akapita hapa kwenye kikao. Naliwaambia wenye ndau, nikawaambia wanawake pale, musibike makelele na mayowe na nderemo. Hili jambo la Mungu na mwenye kufanya ni Mungu. Hili ni jambo la Mungu na mwenye kufanya ni Mungu. Yapokuwa Mwenyezi Mungu ametuambia tufanye sisi, ni amri ya kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Lakini msikiti wa Ahli Nadhiri nikasema kilima hichi kimoya, sayakunu kun fayakun. Msikiti wa Ahli Nadhiri utakwengwa kwa kufumba na kufumbua, na hakuna jengo la kujenga na watu wa Ndau hapa. Huo msikiti unavyojengwa si jengo la kujengwa na mtu wa Ndau, isipokuwa ni mkono wake Mwenyezi Mungu usokavonekani namna ulivyo, ndio uko juu la huu msikiti wake.
Allahu Akbar. Allah.
Kwa hivyo mimi nawaambia watu wa Ndau, biri turu, wageni wataka walivyokuya watakalolifanya. Isi ni haki yetu, tufanye zaidi ya mara mbili kuliko wao. Itakuwa ni aibu kuruno na wala si haki kwa Mungu ikiwa wageni wataushashia msikiti wa Honde, msikiti wa Ahli Nadhiri, msikiti wa watu wa Ndau, watu wanaosali jauma pamoja. Leo watoe shilingi 100 wageni na Vandau na watoe shilingi 50. Ndivyo hiyo jamani,
Si hivyo. Si hivyo.
si haki.
Na ukinena
Lisilokuwa la haki liambiwe si haki, na lenye haki liambiwe ndilo haki.
sana
Kwa hivyo jamani, imehudhiviwa kunena nena jamani hapa.
anena mengi.
Sasa nitakalo mimi, Anuari bado yafanya, utafanya hapa. Nitakalo mimi, nataka jamani, tafadhalini Vandau. Nimenena Vandau, sineni Honde na kiongoni na yini. Nasema Ndau. Leo alipo ukope wake, unyele wake, ukuta wake, uangalie msikiti wa Ahli Nadhiri.
Asante sana.
Tumefahamia jamani, isizungumza isika Vandau jamani,
Haya tena.
sio vachukuya vakausikia ulimitamu wa Madifumo, ulimitamu wa Sheikh Yusuf, ulimitamu wa Abubakari Abdo, kisha vakangia jahadhini vakaenda zavo, hakuna lilofanyika. Fanyani Vandau, wageni waende na mifuko mitupu.
Sawa sawa.
Wassalamu alaikum.
Umenena sana na ukatoa senti nyingi sana.
Imi na kisha hicho
Wewe. Sasa
Takbir, takbir!
ela kono ni sabu ngapi
Mashallah, maneno mazito sana, mazuri
kwenda imi na kisha
ambao yametusisimua sote tuliokusanyika katika kawanda kama hili.
hatoka
Pasi na kupoteza wakati, moja kwa moja tutampatia mikrofoni hii shekhe letu, sharifu wetu, kiongozi wetu kutoka Lamu, Sheikh Saleh Bahasan, na yeye aje atuzidi kutupanua vifua vyetu katika jambo kama hili. Falyatafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maashara alhadhirin, kabla sijazungumza, nimefurahi kwamba wakati wa kuzungumza ni mfupi sana, kwa sababu machofu tulionayo na usingizi karibu kilo 2 nilionao, maneno bila shaka lazima yawe mafupi, na musione ajabu la mbele likawa nyuma au la nyuma likawa mbele. Hilo tusameheane, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu amewasamehe wenye kufanya hija kwa kuambia waman taajjala fi yawmayn fala ithma alayhi waman taakhara. Kwa hivyo yakiwa mafupi ndilo lililoekelea, kwa sababu si siku ya maneno, ni siku ya vitendo. Na lau kwamba tunataka kutondoa aya ambazo zahitajia kutoa, basi hapa kuna maustadhi na wanazuoni wengi, tukizimaliza sisi itakuwa tumewapokonya haki yao. Kwa hivyo tusiwe na haja ya kutondoa aya nyingi, isipokuwa kuonesha mfano tu. Angalia katika Qur'ani Suratul Baqara aya ya 200 mpaka 61, 261 mpaka 270 zaeleza mambo ya kutoa.
Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sana. Basi utaziona zimefuatana aya za kutoa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu, bali ulama watuambia hakuna aya zilizofuatana kwa maudhui mamoya kama aya za kutoa, kama sura zilizofuatana aya za mirathi. Na mirathi ni kutoa, kwa sababu kutoa si kitu rahisi. Sasa lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutawalia mwenyewe kuawanya mali ya wirathi, basi mpaka kesho watu wangalikuwa hupigana kwa mapanga. Lakini Mwenyezi Mungu ameipanga mirathi kwa sababu kuona kwamba mali ni kitu muhimu sana. Alipotuambia lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walinisai nasib, mpaka mwisho wa aya. Kwa sababu hiyo nimefurahi tumekuwa kushirikiana na wenyeji, na nimefurahi kuona na wanawake pia hawakuwatwa nyuma, kwa sababu Uislamu Mwenyezi Mungu atuambia inni la udhi'u amala amili minkum min dhakarin au untha, na ndio ikawekwa ile aya lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Nakumbuka kuna bwana mmoja mwanamume alimwona mwanamke mzuri, basi akamwambia wazayyannaha linadhirin. Ule mwanamke umo naye akamwambia wahafidhnaha min kulli shaitani rajim. Mwanamume akamwambia nuridu an naakula minha watatma'inna qulubuna. Mwanamke akamwambia lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kisa ni kirefu, tutakuwa tumetoka katika maudhui, tukome hapa hapa. Sura alojibu huu mwanamke lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ndio hata moya katika kutaka kuonesha hata elimu pia za shangilia kutoa, aliinuka kwenye mimbar akasoma fi buyutun adhina Allahu an turfa. Jamaa akamwambia mbona umesoma fi buyutun? Akanena adhina Allahu an turfa wa ana rafa'tu. Kwa sababu hiyo utaona hata mtu akifanya makosa zile dhihaka pia huwa zikisaidia katika kutoa. Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu atujalie tutoe, na ambao hawatotoa basi wasisahau kutuombea dua. Na nikinena wasisahau kutuombea dua, na sisi pia ni wandau, hatukuzaa tu, lakini tulikuwa tuwe wandau na tupate matunda. Kwa sababu hiyo lile tangamano letu na ndau la wazee na ndau wazee wa ndau, Mwenyezi Mungu alidumishe inshallah taala, na Mwenyezi Mungu ajalie kazi kama hii ni faulu, kama sura iliyoanza kwa ishara mzuri. Si mwendo Swahili kwamba wali wa kushiba huona kisahanini, na siku njema ukaiona asubuhi. Inshallah wali utashibisha uno na siku itakuwa njema. Wasimamizi Mwenyezi Mungu awajaze kheri, kamati Mwenyezi Mungu awafikie, wanawake na wanaume Mwenyezi Mungu awalipe kwa mema mwayafanyayo. Nafikiri haya machache hutosha. Sasa tuifungeni kutoa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khairal jazaa. Moja kwa moja tunamkabidhi tena mikrofoni hii kiongozi wetu katika mchakato huu wote hapa ndani ya kisiwa, pia vile vile tukiwa nje ya kisiwa mijini huko Mombasa, Chairman Ustadh Ahmad Lali achukue fursa hii atuambie yale yaliyoko ndani ya moyo wake mawili matatu, na yeye pia achukue fursa hii kwa mara ya pili amkaribishe
Nusu.
mgeni wetu wa heshima. Falyatafadhal.
Tunaheshimu vipi sasa?
Tukaribisha nani?
Tunataka.
Ukinena sasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu mliohudhuria, kama walivyoashiria wakubwa zangu, walimu wangu, sio wakati wa kuzungumza, bali ni wakati wa kumpatia usukani rafiki yangu, shekhe langu Abu Hamza aanze mchakato wa mchango wetu ili tuweze kupatiliza fursa kama hii, na vile vile fursa ya mgeni wetu wa heshima atazungumza kipindi pale amepewa usukani na yeye kutabaruku, ndio atachukua fursa ya kuzungumza mawili matatu. Shekhe langu Muhammad Saleh, furaha yake ni aone juhudi za watu wa Ndau, kwa sababu Mombasa sote tukiwa katika miji ya watu tumeonyesha juhudi zetu tukiwa pamoja, akituongoza, na leo tuko katika kiwanja, na Waswahili wamesema mteza kwao hutuzwa. Kwa hivyo leo tuko hapa kuangalia baba zetu walitoka kisiwani, mama zetu, leo ndio fursa yenu, na sisi tuko tayari kuwasindikiza kwa chochote mpaka tuhakikishe mifuko yetu imefilisika leo. Kwa hivyo tuwaone kwamba mnacheza vizuri, kama wanavyosema Waswahili, farasi na nyangwa hizi. Nimeambiwa kuna familia mbalimbali zimejiandaa na insha Allah tunazitolea nafasi. Mengi tutazungumza mwisho wa harakati kama hii. Falyatafadhal Sheikh Abu Hamza, utufungulie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutakuwa ni wakosefu wa ihsani tukitoa kumbuka wale waliotoa hii ardhi na wakaanzisha ile misingi, sisi tukapata tukaiendesha mbele. Kwa hivyo kwanza tuwaombee maghfira wale wazazi wetu waliotangulia, mababu zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweke zile juhudi zao, asiwakoseshe fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna. Allahumma arzuqhum firdaus al-a'la ya rabbal alamin. Allahumma arzuqhum min al-jannati firdaus al-a'la ya rabbal alamin. Allahumma ibni lahum buyutan fil janna ya rabbal alamin. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Sasa basi, sasa yule atakayetajwa jina lake akatoa, akisha kutoa mutashindikiza. Lakini nawaambia mapema, ukishindikiza si maana kwamba umetoa. Ukishindikiza umeshindikiza. Itapokuja wakati wako wa kutoa utakubidi utoe. Na Madifumo alizungumza sana, kwa hivyo nikitaja wale watu wa kutoa, Madifumo lazima atatoa mara mbili. Atatoa kwamba ametutukulia wakati na atatoa na zake.
Na kutoza watu.
Zawache shauri zako. Tunaanza na ukhti yetu.